PUTIN ashinda uraisi kwa kishindo. Rais wa Urusi Vladimir Putin amechaguliwa kwa mara nyingine kuwa rais wa Urusi na kuweka rekodi katika uchaguzi wa Urusi uliomalizika Jana Jumapili, ambapo katika matokeo ya awali yanaonyesha kuwa amepata asilimia 87 za kura, huku Nikolai Kharitonov aliyekamata nafasi ya pili akipata kura chini ya asilimia 4. Akihutubia baada ya kumalizika kwa zoezi la upigaji kura, Putin amesema matokeo haya yanapaswa kutuma ujumbe kwa mataifa ya Magharibi kwamba viongozi wake watalazimika kuitambua Urusi yenye ujasiri iwe katika masuala ya vita ama kwenye masuala ya amani kwa miaka mingi ijayo. Kwa ushindi huo sasa wa kishindo wa Putin mwenye umri wa miaka 71 anatazamiwa kuanza muhula mpya ya miaka 6 atakomfanya mpiku Joseph Stalin na kuwa kiongozi aliyedumu kwa muda mrefu zaidi madarakani katika nchi ya Urusi katika kipindi cha zaidi ya miaka 200 iwapo atamaliza muhula wake huo. Matokeo ya asilimia 87.8 za kura aliyoyapata Putin ni ya juu zaidi kuwahi kutokea katika historia ya Urusi baada ya muungano wa Kisovieti kuvunjika. Mataifa ya Marekani, Ujerumani na Uingereza na mengineyo yanasema kuwa uchaguzi huo haukuwa huru na haki kutokana na kufungwa kwa wanasiasa wa upinzani na kudhibitiwa kisiasa kwa wanasiasa wa upinzani katika nchi hiyo ya Urusi. E bwana, hii inaonyesha sasa kwamba mwamba Vladimir Putin tunaendelea kumuona madarakani kwa miaka 6 ijayo akiwa katika nchi ya Urusi.